Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Charles Mwijage, baadaye Mheshimiwa Mbaraka Dau wajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa ya kuchangia wizara hii muhimu. Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mpina na Mheshimiwa Naibu Waziri Mjomba. Kerebe wanakusubiri, pitia kwenye dayari yako kabla hujaenda Kerebe. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza niwaeleze, 70% ya halmashauri yangu ni maji. Ziwa Victoria, 70% ya jimbo langu ya wilaya yangu ya Muleba ni maji. Kwa hiyo mimi ni mvuvi, lakini sehemu kubwa ya eneo ambalo wizara hii inajinasibu nalo katika ufugaji wa ng'ombe NARCO ni jimbo langu. Mheshimiwa Waziri, kupitia kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninataka kuzungumzia mafanikio ya kampeni ya uvuvi haramu. Mafanikio ya kampeni ya uvuvi haramu ni pale tulipofanikiwa kuweza kupata samaki wale wanaokidhi hata kwenda kwenye ile utamu wa samaki mwenyewe. Hayo ndiyo mafanikio. Hakuna aliyejua njia hiyo, ndio maana njia zilizotumika mimi siwezi kuziunga mkono. Nakubaliana na waheshimiwa wabunge wanaosema yale makando kando yaliyofanyika yarekebishwe. Na mimi nakupa makando kando ambayo ningeomba uyarekebishe, utoe amnesty. Kuna watu walinyang'anywa injini zao. Utamuke Mheshimiwa Waziri kwamba wale walionyang'anywa injini zao naziachia, wale waliobomolewa mitumbu yao hiyo tuiache. Lakini mheshimiwa, tena na mimi na dhambi hiyo, tuliwahamasisha wanaviwanda wa Tanzania wakauze nyavu, tukazuia wanaviwanda wa nje. Kumbe kuna wanaviwanda wa Tanzania wakapeleka nyavu zisizokuwa na viwango. Ushirikiane na waziri wa viwanda, mwende mlete zile nyavu. Wenye viwanda waliouza nyavu Kanyabuoya muweze kuwakamata kusudi wananchi tuweze kuonekana ni watu wazuri kwa wananchi. Sio kwamba namchomekea mjomba aende Kerebe kwamba hatarudi, hapana. Lakini hawa wavuvi wanaweza kutushangilia kwa mikono, lakini moyoni wanaumia. Sasa namna ya kuweza kusawazisha mambo haya ni kukaa pamoja na wao. Rudisha injini za watu, mambo yaishe, twende mbele. Lakini swala la nyavu, mimi jimbo langu linapakana na Uganda kwa maji na linapakana na Kenya kwa maji. Milimita 6 inavua dagaa kwa watu wa kutoka Uganda na Kenya. Wewe unaniambia mpaka ndete milioni 8. Tukae chini tusawazishe mambo haya, tunachekwa. Mganda anatoka Uganda anavua goziba, anavua ziragura, anachukua samaki, samaki ana mpaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, na nizungumzie swala la leseni. Sisi tunafuata sheria za Wizara ya Mifugo. Hatuwezi kuruhusu mtu aharibu mazingira. Tunatunza eneo letu la maji siku ya kilomita 7. Siwezi kukubaliana na serikali kwamba mtu akakate leseni Bunda aje kuvua kwangu. Hapana, aende Muleba akate leseni Muleba. Ukikata leseni Bunda, kavue huko huko. Kila mtu atunze mazingira yake. Hatuwezi kuhakikisha halmashauri hizi tunazinyang'anya mapato. Mapato ya wilaya yangu yanatokana na leseni. Kama unaipenda Muleba, nenda kwa Shirembi akukatie leseni uvue. Kama utaki, nenda huko kwao ambako wanaharibu mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie cage, ufugaji wa vizimba. Uganda wameanza kuvua kwa vizimba, Tanzania mnaweka masharti. Haiwezekani. Ndio hayo mambo ya Profesa Kishimba anakuambia nenda na wenzako. Lakini kuna watu wa Maria, watu wa Bumbire, wakati wa mvua tulikuwa tunapiga samaki kwa fimbo, mkaleta overfishing kwa teknolojia ya kisasa. Wale ambao mmewaondoa kwenye mavuno yao ya asilia, chonde nenda mkawape pesa. Hizo pesa nyingi unazovuna rudisha kwa jamii, wasaidie vijana waweze kufuga kwa vizimba. Huwezi kwenda mbele watu ukasema umekusanya asilimia 147, hawatakuelewa.
Hizo kama 147, asilimia 100 mpelekee mzee Mpango, atashukuru. 47 rudisha kwa wananchi, watakupenda sana. Zile njia ambazo wanavuna sizo hizo, waachane nazo. Ukimnyang'anya nyavu haramu, mpe nyavu halali. Nizungumzie sekta ya maziwa. Tanzania mnachakata maziwa 150,000, wengine wanasema hazifiki. Uganda wanachakata milioni 2, lita milioni 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda ni washauri mlielewe hili. Hii ndiyo sekta, na waziri nazungumza ili kukusaidia wewe, ndiye ng'ombe wa maziwa wa uchumi wa nchi hii. Hizi ndizo sekta za kutupeleka uchumi wa kati, uchumi wa kati uliojumuishi. Ukiwalisha wafugaji, ukawalisha wavuvi, wa uchumi unachangamka. Uchumi jumuishi uko kwenye sekta hizi. Kwa hiyo ni swala la serikali kupeleka pesa nyingi. Watu wa Uganda wanawasaidia watu kuwatengenezea malisho, wanawapa mabirika ya kukusanyia maziwa, wanawajengea viwanda. Kiwanda Uganda ni market, wanatengeneza lita milioni 2 kwa siku. Mheshimiwa Spika, naona unaniangalia na nakuchukulia mambo mema, naunga mkono hoja na nitawasilisha kwa maandishi.
Asante sana Mheshimiwa Mwijage.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.